A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Jana tuliweza kuzungumza kwa video yetu, nikawaelezea na nikawaambia tutawaletea somo hili ambalo ningependelea sasa hivi tuweze kuzungumzia ili tuweze kufafanua kwa undani zaidi. Kwa hakika siku ya leo tutazungumzia neno uaminifu. Uaminifu niliwaambia inaweza ikawa ndiyo chanzo aidha cha ndoa kuvunjika. Uaminifu inaweza ikasababisha ndoa ikavunjika. Uaminifu inaweza ikafanya hata kazini ukafukuzwa. Lakini hayo yote yanayoleta kukosa uaminifu, iwe wanaume iwe upande wa wanawake, sisi zote katika 100% utakuta 30% ndio uaminifu, lakini 70% hatutambui neno uaminifu na wala hatujui thamana ya uaminifu ni nini. Kando na hiyo, tutaanza na neno uaminifu katika ndoa au kazini. Uaminifu sana sana kwa ndoa ndoa inahitaji uaminifu zaidi. Lakini utakuta kama sisi tulio katika ndani ya ndoa hatutambui uaminifu ni nini. Ila ukiona mwanamume au mwanamke anakuwa mwaminifu, ako na sababu zake kadha wa kadha tu. Sababu ya kwanza, anaweza kuwa anautambua uaminifu, anatambua thamana yake. Lakini wengi wao huwa hawatambui thamana ya uaminifu ni nini. Naye mwanamume vile vile utakuta kwa ndoa akitulia anakuwa mwaminifu kidogo, aidha ni mambo mawili. Na hilo jambo nikidhani tumaizungumzia wakati mwingine. Ukiona mwanaume anatulia katika ndoa anakuwa mwaminifu, jambo la kwanza ni aidha ni mcha Mungu, na jambo la pili aidha hana hela, yani ni maskini. Lakini utakuta anapopata kazi ule uaminifu, anapopata kazi pale fulani, kazi inayomuingizia pesa, utakuta ile uaminifu aliyo kili na kuweka katika ndoa yake huwa anaiporomosha na kuivunja na kusahau, kwa sababu uaminifu wake ulikuwa ni kwa sababu ya umaskini. Ndipo unakuta ndoa inaanza kusambaratika. Aidha ameanza na mwanamke, wameanza wakiwa fukara, lakini mwisho unakuta mwanaume anapotajirika anamalizia na wengine. Hayo yote ni mtu kukosa kujua thamana ya uaminifu. Thamana ya uaminifu bado hata utakuta vile vile naye wanawake vile vile anaweza kuwa anakupenda kama muna, lakini ama kama ana kazi, lakini anapopata kazi ile uaminifu anauvunja mara moja. Utakuta katika ndoa mwanamume umekutana na mwanamke mkiwa mafukara, mkiishi maisha ya amani, maisha ambayo ni mzuri zaidi, lakini ikafikia kiwango unapopata kazi kule kazini ukaanza kuona wale walio kule kazini, tena unaanza freshi na unasahau shida na mahali mlipotoana na mkeo hadi paka ukafikia ile level ya kupata kazi. Naye vile vile utakuta mwanamke naye bado ni vile vile anakosa kuaminika. Alitoka kwa nyumba yake, hana kazi, akang'ang'ana, wakasaidiana na mumewe, wakapata kazi, lakini mwishowe alipopata kazi, mwishowe akaanza kuabudu kazi kuliko ndoa yake. Utakuta mwanamke vile vile anatambua tena kazi zaidi na kutambua mabosi wake na kuheshimu kazi na mabosi zaidi kuliko ndoa yake. Kwa nyumba anapoanza kazi hatatambua tena ndoa tena, kwa sababu ile thamana ya ndoa ataisahau na itavunjika, na atasahau kuwa ya kwamba alipitia shida aking'ang'ana, wakiomba ili ama akiomba mumewe, naomba unisaidie, uniruhusu niweze nikafanya kazi. Lakini ukishapata kazi unatambua sasa, hapo unaanza kutambua kina manager, unaanza kutambua mabosi, hao ndio sasa unawageuza kuwa kama ndio wanaume wako bora, na kukupitia na kukuchafua na kuvunja ndoa yako, na mwishowe ndoa yako itasambaratika, na unaanza sasa kuabudu hao, na unasahau kuwa ya kwamba kama ingekuwa mumeo kukuruhusu, kwa hakika ungeweza kupata ile kazi. So unakuta ile uaminifu ule uaminifu unakosekana kabisa. Na kitu kinaitwa uaminifu ni kitu ambacho inafaa kama wewe mwenyewe mwanamume uweze ukajilinda na kujichunga na kujiamini tena zaidi. Na kwa hakika mtu ukijua thamana ya uaminifu au kuaminiana katika ndoa, usitarajie mke wako atakuchunga ili uweze kuwa mwaminifu, ama wewe mwanamke usitarajie mume wako atakuchunga ili uweze kuwa mwaminifu katika ndoa. Uaminifu ni moyo wako kujiamulia kutoka katika ndani ya moyo wako, na ni kitu ambacho kitakachokutilia uaminifu zaidi. Wewe ni mtu kama wewe binadamu, usikuwe na ile roho ya unyama. Inafaa ukae chini ukatambue, ukakumbuke mahali umetoka. Unapokuwa juu, mwanamume iwe mwanamke, jambo la kwanza ukitaka kudumisha uaminifu ni kutambua, je, ni wapi nimetoka? Je, shida gani nimefikia hadi paka ndiyo niweze kupata hii kazi? Na swali, je, kati ya kazi na kati ya ndoa gani ndiyo muhimu, gani ndiyo bora kwangu? Kwa hakika ukiona kama kazi ndiyo bora kuliko uaminifu, kuliko ndoa yako, kuliko nyumba yako, kwa hakika ni vyema basi kuliko ukahudhunishe mwingine ama ukakere ni mwingine, wewe abudu kazi yako, hachana basi na kitu kimoja, fanya kimoja ambacho unaona kina thamana zaidi. Kama utashindikana kabisa kubalance upande wa ndoa, ubalance na upande wa kazi, kwa hakika ni wewe mwenyewe nafaa unatambua. Na kwa hakika ukikaa chini ukumbuke mahali umetoka, kwa hakika uwezi ukafanya kosa ama uwezi ukarudia makosa ama uwezi ukatendea mtu jambo la kumkera wala kumuhudhi. Nikidhani hapo mtakuwa mmenielewa zaidi. Na uaminifu ndio msingi wa kila kitu. Unaweza pata mtu hata kama unaweza kuta mtu hata kwa kazi iwe wapi, kando tuna kuaminika kwako, kwa sababu hata kama bado utakosa kuaminika kwa nyumba yako, ndiyo, lakini pia bado vile vile tena upande wa kazini bado utakuwa vile vile, kwa sababu ukikosa kuwa mwaminifu, kitu kinaitwa uaminifu maana yake ni kuridhika na kile ulicho nacho, iwe kidogo, kiwe kingi, kiwe kizuri, kiwe kibaya. Tafuta neno kuridhika. Ukipata neno kuridhika, ukitambua thamana ya neno kuridhika, ndipo utatambua neno uaminifu ni nini. Na kwa hakika ukitambua jambo neno kuridhika, na jambo la pili utambue ni wapi nimetoka, kwa hakika Utadumisha uaminifu na kwa hakika utaaminika kila sehemu. Kazini vile vile inahitajika kama wewe mwanadamu umepata kazi. Lakini sasa binadamu wa siku hizi hatuaminiki kabisa, hatuaminiki, tunakaa hatuaminiki kama bodaboda, yani hatuaminiki kamwe. Uaminifu wote tumeutupa. Mtu uweze ukatambua kuwa ya kwamba sikukuwa na kazi na kwa hakika nimepata kazi. So ile kazi utaanza kuiweka mchezo ndani, na kwa hakika unaanza kuweka tamaa ndani, na tamaa ukishaweka ndani, yani unaanza kujipendelea. Tamaa ukishaweka ndani kwa kazi ambayo uedha umeajiliwa, ukishaweka tamaa ndani, hapo ndipo unaanza kuwa na mvuto wa wizi. Na ukikosa kuwa mwaminifu, ndipo itakuwa chanzo kuu ya wewe kuwa mwizi katika zile kazi. Hautaaminika kwa sababu ya tamaa, hutaaminika kamwe kwa sababu ya tamaa. Lakini ukiwa mwaminifu utaridhika na kile kidogo wanachokupatia, kwa sababu kile kidogo unachopewa, unachopatiwa na bosi wako, kwa hakika ukiridhika nacho utaridhika kwa sababu ya uaminifu. Lakini wewe bosi amekupendua, amekubadilisha, amekupea tu cheo kidogo, amekubadilisha, umekuwa manager. Yaani kwa kazi hata kabla hujafika kuwa manager, uko na kacheo fulani pale kakusimamia tu watu, labda kufanya ni kuwaambia, kuwaagiza wafanye hivi ama kuwasimamia, kuwawekea macho, lakini bado vile vile hauaminiki kamwe. Lakini ukiwa mtu mwenye kuridhika, ukiwa mtu mwaminifu, kwa hakika uridhike na kile bosi wako anakupatia bila kuweka ndani mkono mrefu, bila kuweka ndani wizi, utakuta kitakusaidia zaidi ukiwa mwaminifu. Ukuwe mwaminifu kwa kazi, kwa hakika hata bosi akishaona kama wewe ni mwaminifu, kwa hakika ataona kweli wewe ni mwaminifu, na uaminifu ule ambapo atakutambua kuwa ya kwamba ni mwaminifu, anaweza akakutega kitu wewe ukafurahia kuwa ya kwamba hii leo nimeangukia loto, hii leo nimeangukia SportPesa, hii leo nimeangukia riziki makburu, hii leo nimeangukia riziki gafara. Kumbe ndiyo njia moja ya bosi wako wanasomanga watu namna hivyo. Utakuta kama alikuwa anataka kubadilishe, akupewe cheo, akupatie cheo ya umanager, utakuta vile vile kwa sababu hauna uaminifu, mwishowe utavutwa kazi ama utaharibu kazi ama akose kukupandisha cheo kwa sababu ashajua kuwa ya kwamba wewe sio mwaminifu, kwa sababu atajua kuwa ya kwamba wewe ustahiliwi kuwa kwa ile level. Utakuta bosi anaweza ndio afikie kuitwa bosi au ndio afikie kuitwa manager. Kuna mitihani fulani ambapo mnapewa. Hilo jambo huwa nyinyi wengi hamutambui. Hakuna vile utatoka tu pale tu uende ombe kazi, aidha uende PZ au uende wapi na wakugeuze uwe manager. Isipokuwa tu unapitia mitihani, utajaribiwa upande zote. Watakuletea watu wazuri, mademu wazuri, wanawake wazuri, wakija ama wakuwekee karibu, wakuone wewe je ni mtu wa tamaa. Wewe je ukiwa bosi unaweza maintain hawa watu? Wewe je ukiwa manager unaweza uka maintain watu ama wake za watu ambao wamekuja kuomba kazi? La hasha. So unakuta wewe unapokuwa na cheo fulani, utakuta watu fulani ndio wataumia zaidi. Kama ni wake wa watu wakija kwako, kwa sababu wakija kwako wamekuja na shida zao kukuomba kazi, unakosa ule uaminifu, unakosa ile thamana ya kuaminiwa, kwa sababu haujui kuaminiwa ni nini. Utamtumikia ule mwanamke ya mtu, utamtumikia mke wa mtu, ukavunje ndoa yake sambaratike, kwa sababu wewe ni uko na kacheo fulani, ili unatumia wake za watu, ili unatumia ufisadi kunyanyaza watu waliokuja kuomba kazi. Utakuta maskini amekuja kwa ofisi kukuomba kazi, lakini kwa sababu wewe sio mwaminifu, wewe huna uaminifu yoyote, hautambui thamana ya uaminifu, utatumia cheo hicho kunyanyaza yule mnyonge aliyekuja kwako kazi. Umwambie toa hela fulani. Kama ni mwanaume, huwa mnapenda sana kutumia hizi njia, toa hela fulani ili uweze kupata kazi. Bila hiyo hakuna kazi. Utakuta mtu amesoma lakini hana pesa, akija kuomba kazi hatapewa. Lakini utapata mtu hana masomo, hana elimu, lakini akija kazi lakini ana pesa, kupata kazi itakuwa ni rahisi. Utakuta mwanamke ya mtu kukuja pale amesoma lakini ako na uaminifu, anaamini ndoa yake, aje kwako bosi akuombe kazi, wewe utumie ile njia ya kumkatia na kumtongoza na kumuingiza boksi ili ukitaka kumtumikia kama mke wako, umfanyie uzinzi na kumchafua na kumpaka mauchafu na kuvunja ndoa yake. Akikataa utamfukuza, hautampea kazi. Lakini yule atakayekuja hata kama hajasoma, lakini amekuja, umemtumikia yule asiyotambua thamana ya ndoa yake, asiyotambua thamana ya mumewe, asiyotambua thamana ya nyumba ni nini. Anatambua kwa sababu huyu atatambua, anatambua kazi, hatambui thamana ya ndoa. Utakuta huyo mtu kwa sababu haaminiki, utakuta anavunja ndoa yake, na wewe nao unatumia ile njia kuweza kumchafua na kumnajisi uchafu, kumpaka uchafu na kumfanyia unajisi ili aweze kupata kazi. Utakuta watu sampuli hizo huwa hawakui uaminifu na uwezi ukasonga mbali, ila yale unayoyafanya utayafanya tu kwa muda. Utakuta wewe mwanaume, wewe mume, ama yes, tuseme wewe mume kwa mfano, umetoka penye umetoka kwa mkeo, umetoka kwa nyumba yako, umetoka kwa ndoa yako, umeenda ofisini, ukapandishiwa cheo, unafika kule unaanza kuchekacheka na wale uliowapata kule cause wanafanya kazi na unatambua mkeo labda afanyi kazi, utaanza kuchekacheka na wale, ukasahau kabisa mke wako ndio uena, ndio njia alikuwa njia mwafaka na tena ndiye alikuwa njia bora, akivunama akilia, mume wangu Mungu amsaidie akapate kazi, lakini mwishowe unakuta umesambaratisha ndoa yako kwa sababu ya kukosa uaminifu, ukaweka tamaa mbele na mwishowe ukavunja nyumba yako. Ndugu wapenzi, nikidhani nikiongea jambo la uaminifu, uaminifu imebeba vipengele mingi sana, ila tunaomba tuzungumzie hayo machache, na kwa hakika msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kushare. Na kwa hakika chenye ninawaomba tu tuelewe ama tutilie mkazo, tujue neno uaminifu. Uaminifu ukula kidogo, lakini uwe mwaminifu. Fanya jambo ukiwa mwaminifu, amini pali kuwa mwaminifu kwa kila kona, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako isije ikasambaratika, na pia uwe mwaminifu kwa kazi kule unapofanyia kazi, aidha kwa biashara ya mtu, aidha kwa ofisi ya mtu. Kuwa mwaminifu, ridhika na kile kidogo, na ukuwe mwaminifu, uridhike na ndoa yako. Kwa hakika utadumu na utaishi milele daima. Ukikosa kuwa mwaminifu hata kule kwa ofisini, ukose kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, vile vile utazunguka na furaha, na zile pesa unazozipata unaziona ni mingi, kwa sababu sheitani anapamba ile kazi, inakuwa na mafanikio zaidi. Wewe unaona kuwa ya kwamba ni mafanikio unapata zaidi, kumbe ndio unasambaratika zaidi, ukasahau kuwa ya kwamba huo ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hakika jaribu sana kama wewe usijiingize katika hizo mitihani, usikubaliwe kujaribiwa huko kazini, usikubali kujaribiwa kule ofisini, kwa sababu sheitani anakuja kutumikia watu kubomoa pale ambapo amani ipo. Ndoa yako ikiwa na amani, sheitani atapitia kwa mwanamke fulani na kukupamba wewe macho yako. Kuna mwanamke fulani utampata mahali fulani, hata ukiwa na pesa, kwa hakika hata ukijaribu kumtongoza, labda hata wakati ule ulijaribu kumtongoza kama huna pesa, hakuwa anakuhitaji, hakuwa anakutaka, lakini wanawake wakishatambua kuwa ya kwamba uko na pesa, hizo sio pesa ila ni sheitani, na hiyo sheitani ndiyo anatumia kubomoa na kumsambaratisha amani kwa ndoa yako. Kila mwanamke unayemuongelesha anakubali, sheitani anakupambia, unamuona kuwa ni mzuri, nao pia wanaona pesa zako ndio Wanapenda ila hawapendi wewe. Jaribu sana kuwa mwaminifu unapokosa na pia uwe mwaminifu unapopata. Usivunje ile uaminifu na usivunje lile agano la uaminifu. Kwa hakika tambua thamana ya neno uaminifu. Uaminifu ni jambo ambalo ni mzito na tena ni mtihani mgumu zaidi kwa watu wengi, na hatutambui hilo. Na kwa hakika tukitambua thamana ya neno uaminifu, kwa hakika hatutakuwa na mvurugo kwa nyumba zetu, hatutakuwa na mvurugo kwa kazini kule. Kwa hakika neno uaminifu tulichukulia kuwa kwamba ni jambo mzito na ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo linaweza likakosesha amani na tena ni jambo ambalo linaweza likaleta amani upande zote, iwe upande wa nyumba, iwe upande wa kazini, iwe upande kwa watu ya watu. Kwa hakika ukiwa mwaminifu utapendwa na wengi, na kwanza utatanguliwa kuchukiwa na wengi tena zaidi. Lakini mwisho uaminifu ukianza kuvuna matunda yake, kwa sababu lazima ukishakuwa mwaminifu kila kona, iwe kwa nyumba iwe kazini, utatangulia na mitihani, utachukiwa na wengi, lakini utachukiwa kwa muda mchache. Lakini ukishaendelea kuishi jinsi unavyoendelea kuishi na uaminifu wako, ukishatambua thamana ya uaminifu, utavuna matunda mengi mazuri, na tena utayavuna kwa muda mrefu. Utabarikiwa hapa duniani na utabarikiwa na mbinguni, na siku ya kiyama utapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jaribu sana kutambua neno na kutambua thamana ya uaminifu. Tambua uaminifu ni nini na thamana yake ni nini. Kwa hakika utaishi maisha mzuri. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, msisahau kulike na kusubscribe. Wacha tuendelee, na bado tuko na mambo mengi ya kuendelea, na tuko bado tunasonga mbele. Kila unapo like, kila unapo share, ndipo unapata video zetu mpya, ndipo unapata mawaidha yetu mapya. Kwa hakika nawaomba msisahau kulike wala msisahau kusubscribe na kushare na kufikisha wengine ujumbe. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, ninashukuru sana kwa kunipa masikio. Wacha Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awasaidie muwe ni wenye kutilia mkazo hili neno ambalo tumezungumzia siku ya leo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.